Alhamdulillah, hapa niko na mama zangu ambao wanapata fursa adhimu ya siku hii ya leo, wanakwenda kuiwakilisha nchi yetu hii ya Burundi. Lakini kadhalika hawa ni moja katika watu ambao wameipata fursa iliyokuwa nzuri sana. Licha ya sisi kwa Burundi tunao nafasi ya kuweza kuwaombea dua. Kadhalika hii ni Al Huda TV Burundi. Nataka niseme na mmoja kati ya mama zangu ambao wanapata fursa kama hii nzuri sana ya kwenda kufanya ibada hii ya hija. Alhamdulillah, ninaye mamangu wa kwanza, ninaye mamangu wa pili. Nitaanza na mamangu ambaye anatokea Kinama, maarufu sana ni Mama Selela. Nasema naye dakika moja alafu nakuja mama wa pili. Mama Selela, asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunashukuru sana kwa kuona leo mama uko miongoni mwa watu ambao wanakwenda kufanya ibada ya hija. Ni mara yako ya kwanza au ni mara ya 10?
Ndo bismillahi mimi nakwenda.
Mama yangu, leo ndo bismillah. Utajisikiaje pale ambapo maisha yako, umri wako ulikuwa hujawahi kuiona Alkaaba na macho, lakini hivi unaenda kukutana na Alkaaba macho kwa yangine, unaenda kukutana na makamu Ibrahim macho kwa yangine, unaenda kuingia katika miji mitukufu Maka na Madina. Nategemea kwamba utakapojisikia hili shuhudia rasmi kuiona Alkaaba na macho yako, ni ipi itakuwa furaha yako?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kuona nitapafika na nina furaha sana. Mungu amlipe alionilipia tike, Mungu amuongeze siku za kuishi, Mungu ampunguzie matatizo, Mungu amsaidie na yeye watoto wake wamlipie kwenda hija. Nina furaha na huzuni na machozi juu ya furaha nyingi yananitoka, na wengine watoto wao wawalipie tike ya kwenda hija wakijaliwa watoto wao, na Mungu awape pesa, umri mrefu, na wenyewe watoto wao wawalipie. Kwa kweli nina furaha sana, mtoto wangu Mungu amlipe, na waliomwongeza ndani kwa kunisaidia yangine, na wenyewe Mungu awalipe. Huenda wengine watanibeba umra na wengine tena waniongeze inshallah.
Al Huda, mwongozo wa jamii.